Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, lakini kipekee kabisa mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, mwenyeji wetu, na katibu wa Bunge, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa na viongozi wetu, wachungaji mko hapa, maaskofu, lakini pia wetu mkuu wa mkoa wa Dodoma. Na hapa jamani, yupo mama askofu amemwakilisha askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Mama Gladys Mtoka Mbali, asante sana. Ndugu zangu wana Dodoma na wabunge wenzangu, watumishi wa bunge mkiongozwa na katibu wa bunge. Nilivyopokelewa kule airport nimesema nimehemewa, kule kuhemewa bado kunaendelea. Kwa hiyo maneno kidogo yatakuwa machache kwa kadri nitakavyoweza. Nitajitahidi niyafanye mengi, lakini nadhani kwa furaha nilionayo leo tutaendelea kuyapokea mengine kidogo kidogo. Kwa leo nitayasema machache. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo amehitimisha safari hii ambayo aliianza. Na hapa mmepata taarifa zilizotolewa na walionitangulia, sikusudii kuzirejea hizo. Wameeleza kwamba ni miezi mingi iliyopita, na wakati safari hii ikianza isingeweza kuanza bila Mungu mwenyewe kutoa kibali, moja. Lakini la pili, isingeweza kuanza ikiwa mkuu wa nchi hakuridhia. Sasa nataka niliweke vizuri kwa sababu wakati mwingine kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Spika, mitandao sijui kama niseme imeleta ujuaji, hata mtu asiyelijua jambo analisema kama vile analijua sana. Nafasi kama hii kwenda kugombea, lazima nchi yako iruhusu, na mtu anayeruhusu nchini kwako ni rais. Kwa hiyo tuelewane vizuri kwenye ngazi hiyo, ili yale nitakayokuwa nayasema tuwe tumeelewana hapa mwanzo kabisa. Na kwa nini yeye aruhusu? Kama mlivyosikia hapa, kwenda hatukupata changamoto ndege, lakini kurejea tumepata changamoto kwa sababu kesho bunge linaanza hapa na ilikuwa lazima turejee leo, na kama tungeondoka na ule utaratibu wa kawaida, manake hapa tungefika kesho na bunge linaanza asubuhi. Na ikiwa rais hakuridhia, manake hapa tusingekuwepo leo. Lakini kwa kuridhia kwake anachukua jukumu kwamba yanapotokea mambo ya utekelezaji wa majukumu wa hii nafasi, basi nchi iko tayari kubeba jukumu hilo. Kwa hivyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia Bunge la Tanzania kuchukua heshima hii. Sasa sisi sote tulioko hapa na wengine hawako nasi hapa, kila mmoja ameshiriki kwa nafasi yake. Kila mmoja ameshiriki kwa nafasi yake. Wengine wametoa michango ya maoni, wengine wametoa michango ya maombi, wengine wametoa michango ya kifedha. Sitaweza kuwataja wote siku ya leo. Na wengine wametoa michango kwa kututia moyo wakati wengine walikuwa wakitukatisha tamaa. Lakini kila mmoja ametoa mchango wake pamoja na aliyetukatisha tamaa, kwa sababu ile kutukatisha tamaa kulitufanya tupige hatua kwa haraka zaidi ili tuhakikishe tunalifikia lengo ambalo tulikuwa nalo. Kwa hivyo nitamrejea Mheshimiwa Rais baadaye kidogo. Leo nitaeleza habari hizi kwa hadithi ambayo nafikiri nikipata, Mungu akinipa kibali, nitaandika kitabu. Leo nitaeleza kwa kifupi. Lakini watu wa Tanzania wengi wamenifahamu Kama hivyo wameona gazeti limeandika, wamenifahamu kwa TV namna hii. Siku nyingine nitaanzia sehemu nyingine, lakini leo nianzie sehemu ya mchango wa Dr. Asha-Rose Migiro. Na watu wengi hawajawahi kunisikia nikimtaja, lakini leo namtaja. Ameshastaafu utumishi wake wa umma, lakini yeye tulikuwa tunafundisha wote chuo kikuu, lakini nimemkuta. Kwa hivyo yeye alikuwa ni mwalimu wangu, na baadaye nikaomba kazi kwake kwa mazingira ambayo nitayaandika kwenye kitabu ama siku nyingine nikipata nafasi nitasema. Lakini nilikuwa ni mmoja wapo wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi mko wengi, haikuwa lazima anipe mimi. Kwa hivyo nikamwambia likizo hii nisingependa kwenda nyumbani, ningependa nibaki, lakini nipate kazi nikiwa mwaka wa pili. Akanipa kazi ambayo nikisema mwingine anaweza kuwa anaiona ni ndogo, lakini ile kazi ndiyo iliyojenga urafiki ambao leo nimesimama hapa. Nasema nimesimama hapa kwa sababu 2014 watu wanaanzia pale kueleza maelezo kwamba niliteuliwa kuwa mjumbe wa bunge la katiba, lile bunge maalum. Lakini jamani, wasomi ni wengi nchi hii. Kuteuliwa mimi ni kwa sababu watu wameweka mazingira na wewe unao tayari, na ndio amesema hapa Dr. Joseph Mhagama kwamba bahati inakutana na fursa na maandalizi, sio? Kwa hivyo leo nimtaje kwa sura hiyo na nyinyi mfahamu ile safari ya ninyi kuanza kuniona magazetini, tunaanzia kwenye mchango wa Dr. Asha-Rose Migiro. Na Dr. Asha-Rose Migiro si aliyeniteua, aliyeniteua alikuwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Ndio aliyeniteua kwenye bunge la katiba, lakini kwa kuambiwa habari zangu na Dr. Asha-Rose. Leo ndio nawaambia, wengine pengine hawafahamu, mmefahamu na wengine wataendelea kunifahamu kidogo kidogo. Baada ya ile kazi ya bunge la katiba, nikarudi chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikaendelea kufundisha. Baadaye nikaenda Ujerumani, nilipata kazi ya sijui niiteje kwa Kiswahili, lakini nilipata fellowship ya miaka 3. Kuanzia 2015 ilikuwa nimalize 2017. Niliporudi baada ya miezi 6, nilirudi kwa ajili ya utafiti, nikateuliwa kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hivyo ile fellowship ikaisha, lakini JK tumezoea kumuita JK, rais wa awamu ya 4 akaniteua kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Na pale sikukaa muda mrefu, nilienda nikafanya kazi, sijui kama ni hiyo moja tu niliitiwa pale, lakini nilipofika nilikutana na kesi ya kulinda kura 2015. Ile kesi ya kulinda kura ikaniweka magazetini hivi kwa sababu watu walikuwa nawaza huyu kwanza, huyu ametoka wapi? Naibu mwanasheria mkuu wa serikali ametoka nje ya ule utaratibu, nimeteuliwa nikiwa nimetoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hivyo nimefika pale, sitaeleza kwa kirefu sana, lakini sasa ikabidi kuweka mambo sawa hivi. Basi kesi ile tukashinda upande wa serikali. Sasa kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha homa ya uchaguzi, na uchaguzi wa 2015 nadhani wengi mlioko hapa mnaukumbuka, haukuwa uchaguzi wa kawaida kwa kweli. Kwa hiyo serikali ikashinda kesi ile, na sasa watu wakawa huyu naibu mwanasheria mkuu wa serikali aliyesimamia kesi hii, vyombo vya habari vinahoji na nini, basi mambo mengi yalitokea pale. Sasa kuna watu wengine, hadithi inayofuata baada ya hapo najitahidi kusema kwa kifupi. 2015 sikuendelea tena kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali, nikateuliwa kuwa mbunge. Na baada ya kuteuliwa kuwa mbunge nikagombea kuwa naibu spika. Nikashinda kuwa naibu spika. Unaibu spika nimeshika kwa miaka 7. Sasa kwa nini nimeeleza hadithi hii? Ni kwa sababu ya kile alichokisema Mheshimiwa Naibu Spika kwamba Watanzania kwa kujua ama kwa kutokujua, na nataka niamini kwamba ni kwa kutokujua, huwa tunaungana na watu ambao ni wabaya kwa taifa letu, na sisi tunafikiri pengine ni sifa. Na Katika mazingira hayo mtu anatumika bila yeye mwenyewe kujua kwamba anatumika. Uchaguzi huu haukuwa uchaguzi rahisi, pamoja na kwamba sisi kama Tanzania ndio watu ambao kwa nchi za Afrika Mashariki walikuwa wameshasema hakuna mgombea atatoka Afrika Mashariki, tumekubali Tanzania iende. Upande wa SADC kwa maana ya jumuiya yetu ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika walishakubaliana huku hakutakiwi kuwa na mgombea anaenda nani? Tanzania. Lakini wagombea wakaamka kila mahali. Kwa nini? Wametiwa moyo na Watanzania. Na Watanzania waliandika na kuandika, wacha meseji za simu, wameandika na maandiko kuonyesha kwamba spika wa Tanzania asichaguliwe. Sasa wengi wameeleza hapa na nimefurahi kwamba kila aliyeanza ameeleza namna ambavyo Mungu alipangalo huwa, na hili Mungu alivyolikusudia ndivyo lilivyo na ndivyo litakavyokuwa. Na hapa viongozi wa dini wapo, na ziko nyakati nyingi ngumu kama hizi huwa zinaleta mambo mengi. Na kwa sababu mtu ameshajiita yeye ni kiongozi wa dini na wakati mwingine anavaa na kola, basi yeye ni kiongozi wa dini. Kwa hivyo akizungumza kashajiita, hata kama hakuna mtu amemuita, hamna chuo chochote alichoenda, basi anaona yeye ndo mjua Biblia kuliko watu wote, yeye ndo mjua msahafu kuliko watu wote. Si jambo baya, lakini kazi hii ilikuwa ngumu zaidi kwa hii timu kwa sababu ya hayo maombi ambayo wako watu walikuwa wakisali na wanafikiri ni jambo la fahari kumwombea mtu mwingine kushindwa. Kwa hivyo kazi haikuwa nyepesi sana. Sasa ndio maana nimeleta hii hadithi kuanzia hapo. Na sasa nilisema nitamrejea Mheshimiwa Rais. Mimi nimekuwa spika kipindi cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kitendo cha yeye kutoa, na watu pia lazima wafahamu, wakati mwingine hawaelewi mambo haya. Yuko hapa mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi, naibu katibu mkuu Zanzibar. Uchaguzi wa uspika kwa mujibu wa katiba yetu, majina huletwa na vyama. Na kama majina yanaletwa na vyama, manake kila chama kinaleta jina la huyo kinayeona kwamba ndiye anayefaa. Na kila chama huwa kina michakato yake. Na Chama cha Mapinduzi mwenyekiti wake ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ndicho kilicholeta jina la kwangu mimi ili wabunge kati ya sisi, kati ya mimi na wa vyama vingine wachague. Na hamkuwaona wa vyama vingine. Pamoja na kupata asilimia zote, lakini hamkuwaona. Kwa hivyo tunapomsema Mheshimiwa Rais ni kwa sura hii. Sasa nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani hiyo ambayo mimi nimekuwa spika na sasa nimepata nafasi ya kwenda kugombea nafasi ambayo leo imetukusanya hapa. Namshukuru sana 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 kwa sababu bila hii nafasi nisingeweza kwenda kugombea huko. Lakini Mungu aliyeyajua haya ndiye aliyeyapanga vizuri na mambo yameenda vizuri. Sasa pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana viongozi wote wa ngazi zote wa dini. Wameomba sana kuhusu jambo hili. Wameomba sana, wengine kwa kujua, wengine kwa kutokujua, wengine hata hawafahamu nilikuwa nagombea chochote, lakini basi tu anamuombea spika. Kwa hivyo mambo yameenda vizuri. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Mbeya mjini kwa sababu wamenipa ridhaa ya kuwa mbunge wao kwa kipindi hiki. Na katika kipindi hiki walichonipa ridhaa hii, nimepata hizi nafasi nyingine. Ninawashukuru sana wana Mbeya mjini wenzangu. Na nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Amefanya kazi kubwa sana. Iko mikutano huko tulikotoka ilibidi awe anaenda yeye kwa sababu mikutano ilikuwa mingi, watu wa kuonana nao ni wengi. Na yeye amejituma sana. Na hakujali ni nani anayemwambia aende wapi. Kwa hiyo hii timu yote hii alikuwa anawasikiliza tu, akamwambia wakimshika mkono twende huko mheshimiwa, anaenda tu. Asante Sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kazi nzuri uliyoifanya. Mwenyekiti wetu amepata nafasi ya kuzungumza hapa na wabunge mmewaona wamepita hapa, lakini wote hawa wamefanya kazi kwa niaba yenu waheshimiwa wabunge wote, kwa sababu kama nafasi ingekuwepo kwa kweli kila mbunge angetamani aende yeye mwenyewe kuomba kura, na hiyo picha nilikuwa nayo mimi kama kiongozi ambaye mmenipa dhamana ya kuwatangulia mbele, kwa sababu kila mmoja alikuwa anauliza, Mheshimiwa Spika, tunawezaje kuja, tunawezaje kuja? Mazingira yalipelekea tusiende wote, tuende wachache kwa uwakilishi. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana wabunge wote kwa kazi nzuri mlioifanya. Asanteni sana sana sana. Katika kuwashukuru huko, nimshukuru sana katibu wa Bunge. Amefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha wote tunaenda huko na tunakuwa salama. Asante sana katibu wetu na watumishi wote uliokuwa nao, kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana. Jamani, tumpigie makofi katibu wetu na watumishi wote. Ningetamani nitaje makundi yote ambayo yametusaidia, lakini nilitaje kundi hili kipekee kabisa, wabunge wanawake. Wabunge wanawake pamoja na kutuombea na mambo mengine na wengine ni kwa sababu sio kwa makundi, kwa hivyo sitaweza kuwataja maana siwezi kuwaorodhesha wote. Lakini kama kuna kugombea ambako unachukuliwa fomu, basi fomu hii nimechukuliwa na TWPG. Kwa hivyo ninawashukuru sana sana wabunge wenzangu wanawake kwa mchango mkubwa ambao mmeutoa, na sasa tuko hapa kwenye kusherekea. Na sasa niseme tumetaja huko uwakilishi, lakini michango yote iliyotolewa ilitufanya tutie bidii kwenye kutafuta kura, tukiogopa tutasemaje tukirudi bila, na hasa ukizingatia mchango mkubwa ambao Mheshimiwa Rais ameutoa, na nitamalizia hapo. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu ameeleza kuhusu usafiri ambao Mheshimiwa Rais ametuwezesha, lakini si usafiri pekee, ushirikiano mkubwa ambao ametupa kwa kweli ndio ambao umetufikisha hapa. Na kama mlivyosikia, taasisi hii pamoja na mambo mengine inasimamia demokrasia. Kwa hivyo wanatamani kuona nchi ambayo inafuata misingi ya demokrasia ndio waweze kuchagua mtu kutoka huko. Na sisi nchi zile nyekundu sio kwamba ziliisha zote, hatukufanikiwa kuzimaliza zote, ndio maana kura zingine zimeenda kwingine. Lakini ni jambo la kihistoria kwamba tumepigiwa kura bila kurejea mara ya pili, yaani tumeshinda ile mara ya kwanza wakati tulikuwa na wagombea wengine. Kwa hiyo kwa kweli kazi aliyoifanya Mheshimiwa Rais katika uchaguzi sawa, lakini na kazi aliyoifanya huko nyuma, yako maeneo mbalimbali ambayo alimtuma Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, wakati huo akiwa Dr. Stergomena Tax. Sijui kama yuko nasi hapa, lakini kama hayupo, ningependa nitambue mchango wake mkubwa ambao umeutoa. Amekutana na mabalozi hapa nchini, akaenda wengine aliona ni wagumu, ilibidi apange safari aende kwenye nchi zao. Yote hiyo ni kwa sababu Mheshimiwa Rais aliweka mguu chini kwamba nafasi hii, maadamu tumeridhia kuanza safari hii, tuhakikishe inakuja nyumbani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax kufanya kazi kubwa sana ya kuwafikia mabalozi wengi mno. Na hapa tunaona uwakilishi mwingine kwa upande mwingine wa serikali. Mheshimiwa Rais aliridhia mabalozi waache vituo vyao vya kazi New York, waache vituo vyao vya kazi Geneva, waje kuungana na sisi Luanda ili tu kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Tunamshukuru sana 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 kwa kazi hii kubwa aliyoifanya. Na pia balozi tunakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri wa sasa wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, yeye amekuja kumalizia mchakato huu na yeye ameweka nguvu kubwa sana. Na yeye alimwakilisha rais kule Luanda wakati wa sio wakati wa kupokea matokeo, alikuja siku mbili kama hivi kabla ili apate picha ile ili awe anatoa uhalisia. Maana unajua ukiwepo pale wanasema sisi tunashinda bwana, akija mtu mwingine hawamjui vizuri, wanampa picha maana hawajui anatoka wapi. Ni kama alivyotajwa hapa alivyotajwa Mheshimiwa Londo.
Kwamba alikuwa kambi nyingine. Kwa hiyo wakisikia kwamba anatoka huku saizi si itakuwaje, lakini alikuwa ni wa nchi nyingine kule. Kwa hiyo kwa kweli, na alikuwa anasaidia kampeni za nchi nyingine akitoa na ushauri. Kwa hivyo shukrani kwa siku ya leo, safari hii ambayo nimewapa kwa sura ya hadithi. Nimalizie kwa kusema hivi, hatukuwa peke yetu. Wako marafiki waliotoka nchi zingine ambao wengine hata sasa sio hata wabunge wala hawajishughulishi na kazi za bunge, lakini kwa namna Mungu alivyoigusa mioyo yao wakasema tunakuja tukusaidie Tulia, lazima ushinde nafasi hii. Kwa hiyo kazi hii imefanywa kama nilivyosema kwa uwakilishi hapa na timu hii. Baadhi yao huko mbele, Mungu akitujalia, pengine mtawaona, mtawasikia tukiwa tumewakaribisha hapa Tanzania. Lakini timu hii ilikuwa ni kubwa na watu wametoka nchi mbalimbali, na wengine walikuwa wakijitokeza mpaka unawaza, huyu mbona jirani yake anagombea, anakuja kutunga sisi mkono, anasema tumekuja huku tunataka Tanzania ishinde, hatujali habari za ujirani. Kwa hiyo hao nao wapo, na ningependa umma wa Watanzania ufahamu kwamba pamoja na yale mambo madogo madogo aliyoyasema Mheshimiwa Naibu Spika, lakini tumeungwa mkono na mataifa mengi. Tumeungwa mkono na mataifa mengi, na sababu ni kwamba pamoja na kwamba wanaamini katika uwezo wetu, lakini wanaamini katika sera za nchi yetu na namna ambavyo inaendeshwa kwa kufuata misingi ambayo taasisi hii ama umoja huu unaisimamia. Nimalizie kwa kuwaomba Watanzania wenzangu, nafasi kama hizi si nafasi za kupiga teke. Hata kama unafanya kwa uzembe, kwa kutumwa au kwa kusema spika huyu ni wa CCM, mimi siipendi CCM. Sasa ungependa nafasi hii ende hiyo nchi nyingine, wewe unafaidika nayo namna gani? Kwa hiyo tujitahidi kujizuia hasa kwa mambo ya kimataifa. Na ndio maana hata hizo nchi za wenzetu ukitazama ni mpaka uende kwao ndio utagundua kuna changamoto. Ukiwa huku nje wanajiweka kwa sura ambayo unafikiri mambo kule yako shwari. Na ndio maana kuna watu wanapenda sana kukimbilia mahali, alafu akishafika huko hali si hali, anaomba kurejeshwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye anatazama kwenye mitandao anafikiri huko kwingine basi watu wanaweza kufanya jambo lolote. Hapana. Kila nchi ina misingi ambayo lazima iheshimiwe, na hata nchi yetu ina misingi hiyo hiyo lazima iheshimiwe. Na tunapoheshimu misingi yetu, tusifike mahali ya kuliuza taifa letu kwa watu wengine. Tusifike mahali pa kulidharau taifa letu ambalo limejijengea heshima ya miaka mingi. Usifikiri kwa kuwa tu una bando, una simu, basi unaweza kusema chochote. Hapana. Tulia kwa kipindi hiki, Mungu amekupa awe spika wa bunge lako. Huna mabunge mawili, ndio hili. Kwa hivyo kama unalo wazo litoe tu kwa heshima, litasikilizwa. Lakini usifike mahali pa kuungana na adui kwa ajili ya kulipiga taifa lako. Usifike hapo, kwa sababu hautafaidika na hilo. Na niliona kuna wengine walishakuwa viongozi wa nchi hii wakubwa kabisa wanashiriki kwenye mambo kama hayo, nikashangaa sana. Na sasa nilikuwa nawaambia wasaidizi wangu, si kawaida yangu kumtafuta adui, lakini huyu mmoja natamani nionane naye. Huyu mmoja tu, si kawaida yangu kuwatafuta maadui zangu ama watu wanaonisema vibaya. Kwanza mimi kusema huwa nafurahi, lakini huyu mmoja tu nataka nimtafute, labda analo jambo la kuniambia, kwa sababu na yeye ni anataka kujifunza, kwa sababu yeye alishakuwa kiongozi mkubwa, anataka kujifunza kwake, pengine kuna jambo la kurekebisha. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, hilo ndio ombi langu kwenu. Lakini sasa niwaombe kama rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, tumepata hii nafasi, ni nafasi ya Tanzania kuonesha utofauti wetu, na huo utofauti wetu tutaweza tu kufanya vizuri tukienda pamoja. Nafasi hii ni yetu sote. Nafasi hii ni ya taifa la Tanzania, na hata kule hatuweki majina pale mbele, tunaweka jina United Republic of Tanzania. Ni nafasi yetu wa Tanzania kufanya vizuri. Ukiwa na ushauri namna bora kabisa ya kuupeleka umoja huu mbele, tuletee ili Watanzania wote tufanye vizuri na taifa letu lipate sifa. Na ikitokea huko mbele mwingine anatafuta nafasi, waseme tumeshajifunza, Watanzania huwa wanafanya vizuri. Usijiegeshe mahali subiri tushindwe. Kushindwa hatutashindwa, lakini tunahitaji twende pamoja na wewe, hatutaki kwenda peke yetu. Niwaombe viongozi wetu wa dini muendelee kuniombea ili nifanye vizuri, ili na ninyi muweze kusema tulimwombea binti huyu amefanya vizuri. Unajua huwa unajisikia vizuri kujinasibisha na mtu ambaye anafanya vizuri, sio mtu anayefanya vibaya. Kwa hiyo mtuombee tufanye vizuri, na nafasi hii kama nilivyosema ni yetu sote wa Tanzania. Kwa hiyo tuko tayari kabisa kupokea ushauri wenu na tutajitahidi kuusikiliza ushauri wenu namna ya kupeleka huu moja mbele, na naamini tutafanya vizuri na dunia itajua kwamba Tanzania imewahi kushika hii nafasi. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Leo ni siku ya kipekee sana kwa sababu si hali ya kawaida wewe kuwa umefika mahali alafu mimi ndio nifike. Kuna watu wanaweza kuwa pengine hawajajua itifaki vizuri, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, ninawashukuru sana kwa heshima hii kubwa ambayo taifa langu imenipa. Kumkuta waziri mkuu akikusubiri mahali wakati wewe ndio inabidi utangulie sio jambo la kawaida. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana. Na kwa sababu kama ulivyosema wamwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa, basi nitumie nafasi hii, pamoja na kwamba nami nitampelekea salamu, lakini hapa kiitifaki wewe ndio mpeleka salamu. Mwambie Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linamshukuru sana kwa heshima hii kubwa ambayo ametupa, kwa sababu bunge hili ndilo ambalo litaingia kwenye historia kwamba limewahi kutoa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Kwa hiyo sisi sote kwa pamoja tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ukiwemo na wewe Mheshimiwa, kwa sababu hapa nakutuma salamu lakini na wewe ni mbunge. Kwa hiyo sisi wote sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo nzuri sana. Nimewashukuru ndugu zangu wote, asanteni sana kila mmoja wenu kwa mchango wake. Lakini mniruhusu sasa, kwa sababu nilikuwa nimewataja watu wa mjini ambao wanajiandaa kisaikolojia kwamba huyu mbunge huyu inawezekana asiwepowepo, lakini ndo mbunge wao na hawana mpango wa kubadilisha. Sasa kwa kuwa hawana mpango wa kubadilisha mbunge, wataendelea naye huyu huyu. Hebu viongozi wangu wale wasimame kutoka Mbeya, amekuja mwenyekiti, wapite tu hapa ili muwafahamu. Amekuja mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya Mbeya mjini, lakini amekuja katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbeya mjini, amekuja mstahiki meya wa jiji la Mbeya, amekuja katibu mwenezi wa Mbeya mjini, na pia amekuja mkuu wetu wa wilaya ya Mbeya. Sasa huyu ni mkuu wetu wa wilaya ya Mbeya kwa maana ya kwamba mimi na Mheshimiwa Njeza pale tuna halmashauri mbili. Kuna jiji ambalo ndio tunatoka sisi wajanja na mstahiki meya, alafu kuna Mbeya DC. Hawa Mheshimiwa ameongozana na Mheshimiwa diwani wa kata mojawapo inaitwa Nsoho, ambaye ni mwenyekiti wa kamati mojawapo za halmashauri ya jiji. Nimefurahi sana kuwaona, nimeona mpite hapa ili wabunge wenzangu lakini na viongozi wenzangu wajue jimbo liko salama, jimbo liko salama. Asanteni sana. Sasa mkuu wa wilaya, mpe mkono kidogo Mheshimiwa Waziri Mkuu afurahi.
Mwenyekiti wa UVCCM Taifa mstaafu.
Mwenyekiti wa UVCCM Taifa mstaafu, mjue jimbo linalindwa jamani. Tumeletewa mtu mzito. Asante sana. Asante sana. Mwenyekiti wetu wa chama tafadhali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwie radhi kidogo. Huyo mwenyekiti wetu wa chama Afren Somba. Asante sana. Mstahiki Meya. Huyu shehe huyu. Asante sana. Katibu wetu. Huyo ni katibu wetu mpya kabisa wa wilaya, amekuja kulinda jimbo huyo.
Alafu mwenezi wetu wa wilaya, asante sana, kipaza sauti chetu hiki tunashukuru. Mheshimiwa Diwani ya Nsoho, mwenyekiti wetu huyu anaitwa Juma Simbeanje, tunakushukuru sana sana. Asanteni sana viongozi wangu, muhimu sana maana mkirudi kule sasa lazima mbunge jamani. Asanteni sana. Haya, asanteni sana. Muhimu, unajua mambo haya najifunza kutoka kwa Mheshimiwa Jenista jamani. Mbunge wa kitambo, seneta wa bunge wanawake huyu jamani. So, muhimu sana mambo haya, muhimu sana. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana wananchi wenzangu. Mengine nitaendelea kuzungumza ili Watanzania nafasi kama hizi zinapotokea na sisi tuendelee kujipanga huko na huko. Tusiwe tunasubiri dakika za mwisho halafu tunakuwa nyuma. Kwa hiyo haya mengine tutaendelea kushauriana, lakini hadithi yangu itaendelea baada ya kusema haya. Nimalizie, ninawashukuru sana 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 wote wote wote, kila mmoja kwa mchango wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana Watanzania kwa kuniunga mkono.
Tanzania ya mama.